Wakati Iran ikidai kwamba itaweza kufanya shambulizi wakati wowote na muda wowote kutoka sasa, Pentagon imesema itajitolea kuiunga mkono Israel dhidi ya Iran. Jenerali Patrick Ryder, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, amesema Pentagon inafuatilia hali iliyopo huku utawala wa Israel ukiwa na hofu ya kuandamwa na jibu la kijeshi la Iran kutokana na hujuma yake ya hivi karibuni dhidi ya Iran. Ryder amewaambia waandishi wa habari, "Tunafuatilia hali ya mambo na tumejitolea kusaidia Israel dhidi ya Iran. Iran inadai wakati wowote inaweza ikalipiza kisasi. Lazima tusimame imara na Israel, mshirika wetu. Lazima tujiweke tayari kwa kila liwezekanalo ikiwa Iran itachukua hatua yoyote dhidi ya Israel, na tumejitolea kuilinda kwa hali na mali Israel, ameeleza msemaji huyo wa Pentagon wakati akijibu moja ya maswali aliyoulizwa na waandishi wa habari. Ryder amezungumzia pia mazungumzo ya hivi karibuni kati ya waziri wa Marekani wa ulinzi Lloyd Austin na waziri wa Israel, waziri wa ulinzi Yoav Gallant kuhusu usitishaji vita huko katika ukanda wa Gaza. Hali ni ya wasiwasi mkubwa katika eneo la Asia Magharibi tangu utawala wa Israel ulipofanya mashambulizi dhidi ya Iran ikidai ni ya kujilinda. Mashambulizi ambayo yamelaaniwa kimataifa ni mashambulizi ambayo kwa mujibu wa watu wengi wanahisi kwamba kwanza ni kisasi, lakini pia ni katika kuonyesha ulimwengu kwamba Israel ina uwezo wa kuweza kujibu popote juu ya lolote ambalo linaweza likafanywa na nchi yoyote ama mtu yeyote. Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, alimwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kufuatilia hujuma zilizofanywa na Israel dhidi ya Iran. Hata hivyo, katika barua yake Araghchi ameelezea bayana jamii ya kimataifa kuwa uchokozi huo uliofanywa na Israel hautapita bila kujibiwa na kwamba Iran inabaki nayo haki yake ya msingi ya kujibu mashambulizi dhidi ya mamlaka yake ya kitaifa ya kujitawala kwa mujibu wa sheria za kimataifa na hati ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wakati huu Marekani imesema kwamba itaendelea kuishika mkono Israel hadi pale itakapopata ushindi dhidi ya makundi ya wapiganaji, lakini pia dhidi ya Iran. Wakati huu Israel inapata mashambulizi kutoka maeneo mengi. Hamas kutoka Gaza wanaendeleza mashambulizi, lakini pia Hezbollah kutoka Lebanon nao pia wanafanya mashambulizi. Lakini kinachostaabisha zaidi ni juu ya jibu ambalo litatolewa na Iran. Iran imesema wakati huu inajiandaa na majibu juu ya kile kilichofanywa na Israel. Wanasema wanao uwezo wa kuishambulia Israel kwa dozen za operation sawa na Ahadi ya Kweli kama walivyotaka. Waziri wa Ulinzi na Brigedia Jenerali Aziz Nasirzadeh alisema Iran ina uwezo wa kutekeleza dozen za operation za kulipiza kisasi sawa na operesheni ya Ahadi ya Kweli iliyotekelezwa mwezi Aprili kulenga maeneo ya utawala wa Israel katika ardhi ya Palestina wanayoikalia kwa mabavu. Hata hivyo, kwa upande wa Ibrahim Rezaei, msemaji wa kamati ya bunge la usalama wa taifa na sera za kigeni, amesema Jenerali Nasirzadeh alitoa kauli hiyo katika kikao cha kamati hiyo kilichofanyika siku ya Jumanne ya wiki iliyopita, akiongezea kwa kusema uwezo wa kiulinzi wa Iran ni wa kiwango cha juu. Operesheni ya Ahadi ya Kweli ilishuhudia Tehran ikirusha makombora zaidi ya 200 na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya ngome na vituo vya kijeshi vya Israel kulipiza kisasi kwa uchokozi uliofanywa na utawala huo dhidi ya vituo vya kidiplomasia vya Iran katika mji mkuu wa Syria na Damascus mapema mwezi huo. Mnamo Oktoba mosi, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilirusha makombora 200 kuelekea kambi za kijeshi na kijasusi za Israel kama sehemu ya kulipiza kisasi kutokana na kile kilichofanywa na Israel dhidi ya Iran, hasa baada ya kifo cha kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hizbullah ya Lebanon Hassan Nasrallah na Abbas Nilforoshan, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Kwa mujibu wa Rezaei, waziri wa ulinzi amesema asilimia 90 ya makombora yaliyorushwa katika operesheni hiyo yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hadi wakati huu Marekani inatoa asilimia 70 ya mchango katika vita baina ya Israel na makundi ya wapiganaji ya Hamas, Hezbollah na Wahouthi, lakini pia dhidi ya Iran. Wakati huu Ipo katika baadhi ya maeneo hasa katika bahari ya Sham na inafanya operation dhidi ya kundi la Wahouthi, na inadaiwa kwamba Marekani na Uingereza katika wiki hii ilishambulia maeneo mengi katika ardhi ya Yemen. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia una nafasi ya kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Hii itakusaidia kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News, utaweza kuyafahamu ya ulimwengu. Naitwa Damu Hussein.